Nisome taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu ambacho kiko katika halmashauri ya wilaya ya Songea katika kata ya Liganga. Kwako Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mheshimiwa Waziri, hadi sasa halmashauri ya wilaya ya Songea ina chuo kimoja tu kinachotoa elimu ya ufundi stadi kilichopo katika kata ya Muhukuru, na chuo hicho kinaitwa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Chuo hicho kinatoa mafunzo ya ufundi stadi, lakini hakijalenga moja kwa moja kutoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu. Hivyo hali hii imepelekea kwa uwepo wa uhitaji mkubwa wa chuo kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hivyo serikali imechagua mkoa wa Ruvuma na hususani katika halmashauri ya wilaya ya Songea na kupata fursa hii ya ujenzi wa mradi wa chuo cha ufundi stadi ili kusaidia watu wenye ulemavu. Mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu ulianza rasmi tarehe 19 mwezi wa 5 2023 katika kata hii ya Liganga kwa kushirikiana na wananchi wote na kuandaa eneo la mradi na kulisafisha eneo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Gharama za mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza utajumuisha ujenzi wa miundombinu ya vyumba 10 vya madarasa, bweni lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 40, yaani wanafunzi 20 wa kike na wanafunzi 20 wa kiume, pamoja na ujenzi wa nyumba moja yenye uwezo wa kuishi familia tatu, yaani 3 in 1. Ujenzi huu unatekelezwa kwa njia ya force account, na hadi kukamilika kwa ujenzi huu kwa awamu zote mbili, Mheshimiwa Waziri, mradi huu unategemewa kugharimu kiasi cha fedha za Kitanzania bilioni 1. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri, katika awamu ya kwanza mradi umeidhinishiwa na kupokea fedha jumla ya shilingi milioni 253,864,200 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali kama ilivyoonyeshwa katika kiambatanisho cha kwanza na cha pili. Kiambatanisho hicho, Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa nitakukabidhi taarifa hii utaiona. Kati ya fedha hizo, fedha ambazo mpaka sasa zimekwisha kutumika ni shilingi milioni 193,512,200. Hizi zimekwisha kutumika kwa awamu hii ya kwanza ya majengo ambayo utayatembelea na kuyaona. Lakini kiasi cha fedha jumla ya shilingi milioni 500,120,300 ni fedha ambazo zimeombwa kwa ajili ya awamu ya pili, na fedha hizi, Mheshimiwa Waziri, bado hatujazipokea kwa maana hazijalipwa kwa sababu wazabuni wanaendelea kuleta vifaa katika eneo la ujenzi. Hatua ya mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu, kwa sasa jengo la bweni pamoja na nyumba ya watumishi vimefikia katika hatua ya kupandisha kuta na vyumba 10 vya madarasa bado vipo katika hatua ya umwagaji wa jamvi. Mafanikio. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Wilaya ya Songea inaendelea kutekeleza mradi huu kwa weledi na ufanisi mkubwa kutokana na ushirikiano tunaopata kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote, ngazi ya wilaya na ngazi za kata, watendaji wote wa serikali na kamati zote mbalimbali za ujenzi zilizoundwa kwa ajili ya usimamizi na ufuatiliaji wa mradi huu. Halmashauri ya Wilaya ya Songea imejiwekea lengo la kukamilisha mradi huu kwa wakati kwa kuzingatia ubora na thamani ya fedha. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio niliyoyasema hapo awali, lakini bado mradi umekabiliwa na changamoto. Changamoto hizi, Mheshimiwa Waziri, zilizojitokeza ikiwa ni pamoja na kukosa maji kutokana na chanzo cha maji kuwa mbali na eneo la mradi unapotekelezwa. Lakini pia tumekutana na changamoto ya kuongezeka kwa mahitaji ya vifaa vya ujenzi na kupanda bei, kwa kuwa, Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na ujenzi maeneo mbalimbali na hivyo gharama za vifaa zimepanda bei na hasa vifaa vya viwandani. Aidha, kumekuwa na changamoto kubwa ya ongezeko la gharama za usafirishaji wa vifaa kutoka maeneo ya mjini, yaani sokoni, mpaka kufika hapa eneo linapotekelezewa mradi. Na hii, Mheshimiwa Waziri, inachangiwa sana na jiografia yetu ya halmashauri ya wilaya ya Songea kuwa pana. Shukrani. Mheshimiwa Waziri, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Songea wanaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa kuwapatia fedha za kutekeleza mradi wa chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu. Kukamilika kwa mradi huu kutawasaidia vijana waliopo ndani ya halmashauri, mkoa na Tanzania kwa ujumla katika kupata maarifa ya kujijenga kiuchumi kwa maisha yao kiujumla, hivyo kupunguza na kuondoa kabisa hali ya utegemezi. Mheshimiwa Waziri, kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazozifanya za kuleta maendeleo na mabadiliko makubwa katika nchi yetu katika nyanja mbalimbali. Aidha, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Peramiho, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhamasisha wananchi na kuleta maendeleo katika jimbo la Peramiho. Tunazishukuru ofisi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kwa namna wanavyojitoa kwa moyo wote kushirikiana nasi katika kushauri na kuelekeza namna ya kusimamia na kufuatilia mradi huu wa chuo bila kuchoka wakati wote. Tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa usimamizi wa miradi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na waheshimiwa madiwani wote wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, watendaji wote wa ngazi za halmashauri, kata na vijiji, lakini pia na kamati zote zilizoundwa kusimamia mradi huu kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa bila kuchoka kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa ubora na viwango vinavyokubalika. Hitimisho. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Wilaya Songea inakushukuru sana wewe binafsi kwa ziara hii ambayo kwetu ina tija sana katika utekelezaji wa mradi huu. Aidha, Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba tupo tayari kupokea ushauri, kupokea maelekezo na kupokea maagizo yako yote utakayoyatoa kwa ajili ya utekelezaji. Daima tunakuahidi tutajitahidi kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa uadilifu na kwa uaminifu wetu wote. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kubwa na taadhima, ninaomba kuwasilisha.
Mkurugenzi, nimepokea taarifa yako ambayo kwa hakika imejieleza vizuri jinsi mradi unavyotekelezwa, lakini nimeona pia kazi inavyoendelea. Kwa hiyo nikupongeze kwa kazi hii inayofanyika ambayo inafanyika kwa ubora na kiwango kizuri. Naamini kwamba mtaweza kuikamilisha kwa muda mliopanga. Kwa hiyo changamoto mlizotoa nimezipokea, na tuko na mkurugenzi anayeshughulika na masuala ya watu wenye ulemavu ambaye ndio msimamizi mkuu wa mradi huu. Kwa hiyo naomba mkurugenzi, hayo hizo changamoto ambazo zinahusu wizara uzipokee, uhakikishe unazifanyia kazi na kuendelea kuwasiliana kwa karibu na mkurugenzi ili dhamira ya kukamilisha chuo hiki ifikapo tarehe 31 Oktoba iweze kukamilika, na tunajua tunaelekea wakati wa masika. Ukiangalia jiografia hapa tena, naamini mvua ikinyesha panakuwa hapatoshi. Kwa hiyo mngejitahidi ili hiyo muda ambao wamepanga kuwapa ushirikiano ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba anatoa mazingira ya kupata ujuzi kwa watu wenye ulemavu inafikiwa. Kwa hiyo hiki chuo kikamilike mapema, kwa sababu kwa kweli tunahitaji kuwasaidia watu wenye ulemavu wakakaa katika hali iliyo nzuri zaidi ili wakaweza kushiriki vizuri katika shughuli. Lakini katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea tumepengewa pia fedha na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan shilingi bilioni 3 nyingine. Kwa hiyo ina maana kuna bilioni 1 nyingine ambayo itakuja. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kumpongeza mbunge wa jimbo hili la Peramiho, dada yangu na rafiki yangu jembe, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Hakika anawapenda sana watu wa Peramiho, na watu wa Peramiho muendelee kumpa ushirikiano. Mama anafanya kazi vizuri, yuko busy na masuala ya serikali, lakini nyie mnaona akipata kamwanya sengine ananiambia niliondoka saa 3 za usiku kuja kwa watu wa Peramiho. Endeleeni kumshika mkono, endeleeni kumpa ushirikiano. Jenista Mhagama oye! Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! Mkurugenzi wetu safi! Safi. Asanteni sana.